Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, watazamaji popote pale ambapo mnatufuatilia muda na wakati kama huo, lillahi alhamdu, tukiwa tunaendelea kunufaika na neema za kwake Allah tabaraka wa taala katika milima hii ya Lushoto, bila shaka kama unavyoiona siku ya leo tukiwa tumefika katika maeneo haya. Langu jina naitwa Ridhwan Sharif, ndiye ambaye basi nitakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki maalum kabisa, tukiwa hapa nyumbani kwa moja katika wanazuoni wakubwa katika maeneo haya ya milima hii ya Lushoto, si mwingine bali ni Sheikh Abdallah
Mzuri.
Chamzuri. Si mwingine bali ni Sheikh Abdallah Chamzuri. Lakini kadhalika vile vile tukiwa naye miongoni mwa masheikhi kutoka kule jijini Dar es Salaam, Sheikh Yusuf Kidago ambaye tunataka tunufaike pia kutoka kwake, lakini baadaye tutakwenda kunufaika pia kutoka kwa mwenyeji wetu Sheikh Abdallah Chamzuri. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Naona hali ya hewa walillahi alhamdu ni ya baridi kwa sisi ambao tunatoka kule Dar es Salaam, lakini wenyeji wanatuambia mmekuja kipindi ambacho si cha baridi. Kwanza tuanzie hapa Sheikh.
Hii ni hakika kwa wenyeji, lakini
Ndio maana nikasema kwa wenyeji
kwamba wenyeji kwa hali hii anasema joto linaanza.
joto linaanza.
Lakini kwetu sisi na watu haswa nyinyi zaidi ni hali ya baridi kali.
Baridi kweli.
Ndio.
Naam, Sheikh, wakati ambapo tumefika katika maeneo haya ya milima, bila shaka kama ambavyo katika tafsiri ya aya Allah tabaraka wa taala anasema kwamba tembeeni katika mgongo wa ardhi ili mpate mjifunze. Bila shaka naamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amekiumba ama amekiweka katika ulimwengu huu isipokuwa ndani yake kuna kitu ambacho sisi tunaweza kujifunza. Dar es Salaam hatuna milima. Tumefika Lushoto tumekuta milima tofauti tofauti, mikubwa kwa midogo na mfano wa hivyo. Kuna chochote ambacho sisi tunaweza kujifunza kutokana na hali hii ya milima na mandhari yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Milima wana ni taaluma. Milima ni field of study, ni taaluma kabisa, na ndio maana fani yake wanaita orology.
Orology. Okay.
Ni sayansi ya milima, na kuna watu wame specialize kabisa katika kusomea milima tu, milima na mambo yake kuonyesha kwamba milima ni jambo ambalo ni kubwa na ni muhimu katika ardhi.
Sawa. Okay.
Lakini historia ambayo tunaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaifafanua sahaba, imeonyesha kwamba katika jambo ambalo ni muhimu sana katika hii ardhi yetu ni milima, na ile historia inaonyesha kama kusingekuwa na milima katika hii dunia tusingeweza kuishi.
Kwa maana
Kwa mfano, hebu twende pamoja. Twende pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lamma khalaqallahu al-ardha kanati tamidu. Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi ilikuwa inayumba.
Yumba yumba.
Unajua kwa nini inayumba? Hii ardhi unavyoiona, hii tabaka ya juu hii ambayo ndio watu wengi wameisoma, chini yake kuna umajimaji. Si maji, maji yapo chini ya ardhi, lakini mbali na kuwa maji yapo chini ya ardhi, lakini pia kuna kimiminika kama vile grease, ambao ni ulimwengu mzima Mungu kaiumba hivyo, ni mamilioni kwa mamilioni, iko tabaka ya namna hiyo.
Okay.
Sasa ile ni kubwa. Sasa Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi ilikuwa inayumba, kana titamidu
Kutokana na ile tabaka ya
ya majimaji, ile tabaka la umajimaji.
Okay.
Liko kuna tabaka ambako kuna maji maji tu, yani si maji, maji yapo chini ya ardhi kama Qur'an inavyotuambia, lakini kuna hilo tabaka sasa.
Taban.
Na ndio maana Ibn Abbas hii kanati tamidu ilikuwa inayumba, ilikuwa inacheza cheza hivi. Ibn Abbas akafasiri vizuri hii kanati tamidu, asema lama khalaqa Allahu al-ardha kanati tatakafau kama tatakafau safinatu fil bahari, yani ilikuwa inayumba yumba kama vile jahazi.
Jahazi.
Unaona jahazi kuweka baharini inavyocheza cheza hivi. Fa alqallahu alaiha rawasia, Mwenyezi Mungu akaweka juu yake nini? Milima.
Milima.
Fastakarrat, hii ardhi katulizana kama unavyoona. Kwa hiyo unavyoona ardhi hii imetulia, hii ardhi imetulia ni kwa sababu ya milima bwana. Hata Qur'ani nadhani ni Suratun Nahl, ile sura 16 aya 15, Mwenyezi Mungu ameliweka wazi hilo, akasema kwamba wa alqa alaiha rawasia antamida bikum, Mwenyezi Mungu ameweka juu ya hii ardhi milima ili msifanyeje, msiumbe. Na mimi naona milima yenyewe imeitwa rawasia. Rawasia. Rawasia ni vile vitu ambavyo vinavyokamata kitu.
Okay.
Lakini sasa ajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii milima unavyoiona hii ina mizizi. Ina mizizi.
Na ndio maana ikaweza kukamata. Okay.
Hii milima ina mizizi. Na ile mizizi kazi yake ni kushikilia ile milima, na ndio inashikilia ardhi ili isiumbe yumbe.
Okay.
Ina kazi nyingi ile mizizi. Moja ndio inakuwa ni chanzo cha maji katika ulimwengu pia, hii mizizi ya milima. Kwa hiyo milima ni kitu kikubwa.
Okay.
Ile mizizi Qur'ani ikaita autada, alam naj'alil arda mihada waljibala autada. Umeona hapo kuna munasabatu tam. Sasa ndio maana imeunganishwa na hii wao hiyo ya waslu, kuonyesha kuna mawasiliano ya ardhi na milima, pamoja na kwamba ni vitu viwili tofauti, lakini kukawekwa waslu hapo kwamba kuna munasabatu tamu ya kwamba ardhi ina mahusiano na milima, mwenzake ni milima, lazima kuwe na milima.
Na
Kwa hiyo hii milima bwana ndio inaofanya ulimwengu unatulia. Sasa mimi katika tafiti zangu nimekuta kitabu kimoja kinaitwa The Earth cha Frankie Press. Frankie Press kinaitwa The Earth, ambao kakiandika Frankie Press. Yeye asema the role of mountains is to stabilize the earth. Yani lengo la milima katika hii kazi ya milima, jukumu la milima katika dunia, kwamba hii milima ina nini?
Kazi ya milima.
Ndio swali lako.
Taban.
Kwamba jukumu la milima ni kuifanya hii ardhi
Isi.
isiumbeyumbe, yani itulizane. Sasa kilichonistaajabisha ni ile munasaba, ule muendano wa Qur'ani na watu ambao wametafiti tu hivi sasa.
Wametafiti tu hivi sasa taban.
Kwa hiyo milima, na hii milima unavyoiona ni ya namna nyingi sana, kuna milima ya namna mbalimbali. So unaona hii ni ina rangi rangi za kama ukijani kutokana na miti labda, lakini milima yenyewe ina rangi kama ina tano hivi. Kuna milima kama ina tano hivi.
Aina tano.
Unajua kuna milima ambayo ni mlima mwekundu, yani rangi yake nyekundu tu.
Moja kwa moja. Wala.
Alafu kuna milima kama hii ambayo kama ina michirizi chirizi hivi. Unaona kama ina michirizi chirizi, judad. Alafu kuna milima ambayo ni meupe kabisa.
Okay.
Kwa mfano katika mji wa Washington, Marekani, Kuna mlima unaitwa White Mountain.
White Mountain. Okay.
Kuna hizi White Mountain, maana ni mlima mweupe. Kuna
Kwa inakuwa ni theluji ile ama inakuwa ndo au ndo miamba yake ni meupe?
hapana, miamba yake meupe,
Okay.
na kuna milima ambayo ni red,
Rangi nyekundu kabisa.
rangi nyekundu kabisa.
Allahu akbar. Tabarakallahu.
Lakini sasa kuna milima sasa wanaita rainbow mountain, yani ukisema milima ambayo ni mukhtalifu na alwanuha, rangi zake zimechanganyikana, kuna nyekundu, kuna nyeupe, kuna rangi ya kijani hapo hapo, kuna rangi ya hudhurungi, kuna rangi ya maziwa, kuna na ni milima ambayo inapendeza sana.
Okay. Okay.
Hii ipo sana China na iko huku Peru, Ureno pia Na ni kivutio cha utalii kikubwa kule Ureno na Peru, ni hii milima ambayo ni sasa ajabu ya jambo hili, Maalim Riyadh, imo ndani ya Qur'an.
Okay. Okay. Allahu akbar.
Ukisoma Surat al-Fatiri, kama kumbukumbu yangu iko vizuri, Surat al-Fatiri ni sura 35 aya 27.
Okay.
Rejea pale, wa minal jibali judadun
Sawa.
judadun bidh wa humrun mukhtalifun alwanuha, lakini angalia wagharabibu sud, yani na milima ambayo meusi ile, kiambia kitu ni gharbib aswadu, Mwarabu akisema aswadu gharbib ni kwamba ni ule weusi ambao umekoa. Sasa minaljibali, miongoni mwa milima hiyo. Mimi nina tabia hivi, sio yote,
Kwamba baadhi.
katika baadhi yake, kwamba katika baadhi ya milima judadun, kuna milima ambayo ni ya michirizi tu, taraiq, kuna ambayo ni turuk, na michirizi chirizi hivi imepita kama njia njia hivi na nini na nini, nadhani kama milima yetu sehemu kubwa. Lakini kuna milima kuambia bidh, milima ambayo ni meupe, wa humrun, na kuna milima ambayo mekundu, lakini akwambia pia akataja mukhtalifun alwanuha. Hii ni rainbow mountains, rainbow mountains.
Okay.
Wa gharabibu sud, na milima ambayo ni nyeusi, ule weusi ambao umekoa kabisa. Kwa hiyo milima bwana ni taaluma, alafu ina umuhimu mkubwa. Unajua milima ni vyanzo vya maji, vyanzo
Kivipi unakusudia? Manake yani kwa ile mizizi iliyokwenda chini, maji yanapatikana katika maeneo ya milimani au hata sisi ambao hatupo milimani huku.
hata sisi, hata watu ambao hawaishi milimani, moja ya faida ambayo inatolewa na milima ni kwamba milima ni chanzo cha maji.
Kivipi?
Watu sehemu kubwa sana ya watafiti wa masuala ya milima na masuala ya ardhi wamekubaliana kwamba mito, ile mito unayoiona, kuna mto, kuna maziwa, kuna nini, mito haswa asili yake ni milima.
Okay.
Ile mito, si kusema mto Rufiji, si mto nini, mto uko huko, lakini asili yake imetokea kwenye nini?
Mlima.
Milima. Kwa hiyo mlima pia faida zake kuwepo katika ardhi, mbali na kwamba ndio ina stabilize the earth, nafanya hii dunia itulizane, lakini pia ndio chanzo cha maji, na maji unajua umuhimu wake.
Tuliza
Wajaalna minal mai kulla shay'in hayy, kila kitu hai ufahamu kiko hai kwa sababu kuna maji.
kila shay.
Na maji ya kwa milima ina manufaa, ina umuhimu mkubwa sana katika dunia.
Niliwahi kupita katika pita pita zangu huku nikakuta moja katika andiko linazungumzia kwamba milima ina mizizi kama ulivyoeleza, lakini ikasema kwamba mizizi ambayo vile unavyoona ule mlima ulivyokwenda juu, mizizi yake inakwenda chini zaidi. Sijui hilo likoje katika
Inakwenda chini mara 10.
inakwenda chini mara 10.
Hilo ndio maana ile mizizi kwenye Qur'ani wakaita autada.
Elwatad ni kile kitu ambacho kinakita zaidi chini.
Okay.
Na pia ndio sababu milima pia ikaitwa rawasi. Kwa sababu na lazima, kwa sababu dunia ni kubwa hii. Unajua hii dunia ni kama jengo. Kama jengo. Sasa haya majengo yetu tu ule msingi wake unakwenda chini sana. Jengo linavyozidi kuwa refu, jua pia limeenda zaidi.
Na chini lazima liende zaidi.
Na mlima ndio hivyo hivyo. Mlima unavyouona ni mrefu zaidi, jua mizizi yake chini imekwenda chini mno. Mlima ukiwa ni mfupi tu, jua mizizi yake haijaenda sana chini. Lakini jambo la ajabu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hii milima siku ya Kiyama itapeperuka kama sufi. Itang'olewa hii ili kupatikana ule uwanja wa mahshar. Qur'ani imethibitisha watakunu aljibalu kal'ihnil manfush, kwamba milima itakuwa kama sufi zilizopurwa, kwa maana tawanywa tawanywa kama sufi ambayo inatawanyika juu. Mlima Kilimanjaro uone unapeperuka juu. Sitakuwa mtihani mkubwa.
Kwa hakika.
Na bila shaka nadhani ikiwa hivyo, kwa sababu milima si ndio inakamata ardhi. Hebu fanya connection mwenyewe na idha zulzilatil ardhu zilzala.
Habari kubwa zitakuwa, maana vigingi alivyovisema Mwenyezi Mungu vikiwa vishatoka, manake ardhi itakuwa
Inayumba yumba, inarudi kwenye kule kule kwenye kuyumba yumba, idha zulzilatil ardhu.
kule kule na
Kumbe ile idha zulzilatil ardhu zilzalaha ile ina mahusiano na milima, kung'olewa kwa milima.
Sawa sawa.
Sasa milima ndio inaikamata.
Na bila shaka mtazamaji, tumeweza kunufaika kwa kiasi japo kwa mukhtasar, lakini kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtakapoambatana basi na wanawazuoni, mtakapoambatana na masheikhi na ulama, basi muda mdogo mtakaotumia kutoka kwao mkapata japo kalima moja, mkapata japo hatua moja na mfano wa hivyo, basi bila shaka kuna faida ambayo mtakuwa mnaipata. Lakini kadhalika vile vile hivi karibuni kulikuwa na mashindano.